Serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu, ndio maana tunashirikiana na wananchi na wadau mbalimbali. Uamuzi wenu wa kutoa magari matano kwenye kila halmashauri, gari moja, ni uamuzi muhimu sana, muhimu sana. Wananchi wetu wanahangaika na shughuli za kutafuta mkate, uchumi. Wakati mwingine hawana muda wa kusikiliza redio na television, lakini wako wananchi vijijini hawana redio, wengine hawana TV. Kwa hiyo mmetuunga mkono katika eneo muhimu sana, tunawashukuru sana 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 katika jambo. Magari haya yatatusaidia kuwatoa hofu wananchi, kuwaelekeza hatua stahiki za kuchukua, tahadhari za kuchukua, nini wafanye na nini wasifanye. Mheshimiwa Rais ameelekeza tuchape kazi, lakini niwahakikishie tu, mimi nimegawa mwaka jana vitambulisho vya wamachinga 60,000. Ukitangaza kufungia uchumi, machinga wote sasa hivi wangekuwa wamepoteza kazi. 60,000 kwa kuanzia tu overnight. 60,000 wako nyumbani, mwenye mke, mwenye watoto anasomesha, mwenye mama anaumwa, tayari umeshamvunja miguu ya kuweza kusaidia familia yake. Masoko yote, kina mama na kina baba wote wangepoteza kazi. Restaurant, maduka, madereva, kila mtu angepoteza kazi, na wengine biashara zao zingeanguka na ingechukua miaka kuzirejesha tena katika mstari. Sasa nyinyi mmetusaidia kwenye elimu hii kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wa Red Cross, mimi nakushukuru sana. Magari haya yatatusaidia. Na mimi nimezindua kazi iendelee kufanyika. Viongozi wa dini waendelee kuliombea taifa letu. Na sisi ambao tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakesha usiku kujiombea wenyewe na kuiombea nchi yetu na viongozi wetu.